Jambo mpendwa mtazamaji wa Kema Online, karibu sana kwenye kipindi chetu safi cha Utume na Injili. Pamoja nami nitakuwa na Mwalimu Baseke, moja kati ya walimu maarufu sana nchini Tanzania wa nyimbo Katoliki, lakini pia ni moja kati ya walimu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwa njia ya utunzi wa nyimbo, lakini pia kupiga vinanda na kadhalika, hasa katika ufundishaji. Mimi ni mwenyeji wako Emmanuel Kema, nipo naye hapa, tutazungumza mawili matatu. Mwalimu, kazi ya ufundishaji wa nyimbo za Injili kwa kijana anayetufuatilia kupitia Kema Online ni kazi ngumu kiasi gani?
Ni kweli muziki wa kanisa Katoliki ni mchakato na ufundishaji pia nao ni mgumu kwa sababu wale wanaowafundisha ni binadamu. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa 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 sana, na hasa zaidi unapokutana wanakwaya wanakuwepo ni kila mmoja ametoka kwenye familia yake.
Tunaiweka tena pembeni, uiweke kati.
Hauwezi kuelewa huyu leo ameshindaje, na hauwezi kuelewa huyu alikuwaje leo, huyu ameshindaje. Kwa hiyo mnapokutana zoezi, lazima kutakuwa kuna changamoto kubwa kutuliza mawazo ya yule mwimbaji ambaye siku hiyo hayuko sawa, mpaka uhakikishe kwamba unapofundisha wote wawe kitu kimoja, na yule ambaye siku hiyo ameshinda labda yuko tofauti kimawazo au kwa namna yoyote. Unajua na maisha pia ni magumu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kazi kubwa sana, ni kazi nzito.
Ni kazi sawa, ni kazi kubwa. Mpendwa mtazamaji, kama unavyomsikia Mwalimu Baseke, mwalimu na mtunzi, kwa sababu kuna mwalimu alafu kuna na mtunzi na kuna na organisti. Hao wote wapo kwenye kanisa Katoliki.
Wote wapo.
Organisti, kuna mtu anaweza akawa mbobezi kwenye kupiga kinanda alafu asiwe mtaalamu kwenye kutunga nyimbo ama kufundisha nyimbo.
Ndio. Kuna mtu unakuta ana uwezo wa kucheza kinanda, lakini ukimwambia kutunga hawezi. Ingawa wanaocheza vinanda sana ambao wanajua wana uwezo wa kuharmony, yani kwa mfano mtunzi unaweza ukamjua pale anapopiga wimbo, kwa mfano kiitikio kimeisha, alafu anaimba beti, kwa mfano beti unakuta muziki umeandikwa kwa sauti hii moja, lakini organisti unaona anaweza kucheza na sauti zingine ambazo hazipo pale kwenye muziki, akazipiga vizuri kabisa zikawa na ladha nzuri, yani zikawa zinasikika vizuri kwa mtiririko maalum. Huyo anakuwa na uwezo wa kutunga, ingawa ukimpa sasa kwamba tunga wimbo rasmi kabisa kwamba tunga wimbo, huenda asitunge, ashindwe, labda pengine mpaka awe karibu na kinanda, anakuwa anaenda na kanisa, huyo anaweza akatunga wimbo mzuri, lakini kwa ujumla unaweza ukakuta anaweza kupiga kinanda lakini hawezi kutunga wimbo. Hiyo ipo kabisa.